Yesu Kristo kwa ajili ya neema hii ya kutujalia kuja nyumbani mwake tena. Naamini ya kuwa liko jambo ambalo Mungu ametuandalia asubuhi hii, hasa sana kama tulijitolea kwa kuomba kutengeneza njia zetu na Bwana ili yeye atuzungumzie. Tutakuwa tunaangalia ukomo wa safari ya mwanadamu, maana tuko safarini. Ukomo wa safari, kwamba tumejiandaaje, maana lazima kila mmoja afikie ukomo, lakini maandalizi yanaweza akawa sahihi na mazuri tunapokuja tu nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kusikia neno la Bwana. Haleluya, Ndiyo maana imeandikwa ya kwamba nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Oh, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Furahi ndugu unapokuja nyumbani mwa Bwana, furahi. Furahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Sijaona kama kweli tunafurahi, sio tuna kopi. Oh, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Oh, ninafurahia wanaponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Twende ndugu yangu, twende dada yangu, twende ukasikie neno, twende mpendwa, twende, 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 twende. Haleluya, haleluya. Mstari wa 27, ukomo wa safari. Usikilize kwa makini, tuna mgeni, tuna dada mgeni mdogo anaitwa Anita na kaka yake Joseph wamekuja na changamoto. Huyu binti tulikuwa naye jana anateswa na nguvu za giza, kwa hiyo alikuja kwa ajili ya kutafuta msaada. Bwana awabariki sana. Kwa hiyo basi msaada wa pekee kama tulivyoona katika Nehemia mlango wa 8 mstari wa 8 kwamba yaliposomwa maandiko yakaelezewa, watu wakaelewa nayo. Sasa mtu anapoelewa anajua asimameje, atembeeje. Sasa sababu unaweza ukakimbilia kumwekea mkono mtu muombee, kumbe yeye moyoni hataki hicho kitu. Sasa kama yeye anakipinga moyoni, hakiwezi kumsaidia. Kwa hiyo sasa ndio maana tunaketi namna hii na yeye miongoni mwetu, ili sasa uamuzi atafanya baada ya kusikia, kwa sababu Mungu ana kanuni. Haleluya. Basi Yesu ni hifadhi. Yesu ni wa waponywe wa ni damuni jamani, sio dhambini. Salaba, salaba, msa umu Karibu na tuikaribishe au kuisogeza mioyo yetu hapo. Mwana wa Mungu nitani tembea naye aliye, tutembee naye huyu. Msalaba, msalaba umu, sifa za mwamini ziko chini ya msalaba. Nitapu mahali ipa karibu nita sasa hata nita mbinguni mbinguni huo msalaba, msalaba, msalaba ina sifa ali matakani. Waebrania mlango wa 9 mstari wa 27, ninasoma kama ilivyoandikwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, koma, na baada ya kufa hukumu. Bwana Yesu Kristo na alibariki neno lake kwa kuwa tumelisoma. Tuketi.
Amen.
Haleluya. Mungu tunaona yeye akiwa ni neno. Tuliona kwamba Mungu ni neno, si ndio? Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, si ndio? Naye neno alikuwa Mungu, si ndio? Na kwamba huyo neno alikuwa kwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Haleluya. Kwa hiyo ina maana ya kuwa pasipo hili neno, kwa hiyo hatuwezi kuomba, hatuwezi kuabudu, hatuwezi hata kuketi, kwa sababu kuketi ni neno, kukaa ni neno, kulala ni neno. Kwa hiyo ndio maana unasikia imeandikwa kwamba maneno ya kitabu hiki cha Torati, kitabu hiki cha Biblia, utatafakari usiku na mchana, ulalapo, uketipo, uamkapo, utembeapo njiani, wafundishe na yaseme mbele ya watoto wako. Kwa hiyo kumbe kuketi ulivyoketi ni neno, imeandikwa. Kuinuka kutembea ni neno, imeandikwa. Kwa hiyo kulala ni neno, imeandikwa. Kwa hiyo unaposinzia usingizi na kuota ndoto ni neno. Kwa hiyo kazi zote ambazo zitafanyika zifanyike kwa neno, ni neno. Kwa hiyo unaposikia kwamba wala pasipo yeye huyo neno hakukufanyika chochote kilichofanyika. Haleluya. Ikiwa ni pamoja na mawazo. Kama hatuwazi sawasawa na neno Mungu, kwa hiyo ukomo wetu utakuwa wa kuishia mahali pabaya. Ukomo wa safari, ukomo wa safari. Unasikia ya kuwa hakuna jambo lisilokuwa na mwisho, si ndio eh? Au hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hiyo ncha ndio ukomo wa huo urefu.
Kwamba ungesafiri hata ukisema safari ilikuwa ndefu, lakini anayesema hivi ilikuwa manaka amefika ukomo, amefika mahali anapoenda, au imetokea jambo fulani la kumfanya asiendelee tena na safari yake. Ni ukomo wa mahali alikuwa anaelekea. Bwana Yesu atubariki sana. Ukomo wa safari. Lakini safari ni nini? Ni kitendo cha kupiga hatua kutoka pointi moja kwenda nyingine. Safari ni msogeo. Haleluya. Nina safari. Wengine anasema ukimwambia nina safari ya kwenda kwa dada fulani, labda ni mita, labda ni mita 20. Hiyo sio safari, si ni jirani tu. Safari unasikia ni hatua. Kwa hiyo sasa tunapozungumza ukomo wa safari, maana yake safari ya maisha siku moja itafikia ukomo kwa kila moja. Na sasa ukomo wetu ni siri, ni fumbo alilowekewa mwanadamu. Inaweza kuwa kukawepo na mtoto mdogo kuliko wote tulioketi hapa, ndo akatangulia, ndo ukomo wa safari yake. Tunasikia kwamba kazi ya Mungu haina makosa, au mkubwa zaidi kuliko sisi, au wa katikati ya umri wa wote tulioko hapa akaondoka. Ukomo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Nilikuwa nashangaa jana nasoma kitu fulani ya kwamba he died at 29, he lived to 99. Anauliza swali, what was the difference? What was the difference? Kwamba alikufa katika 29 na aliishi mpaka 99. Haleluya. Kwa hiyo tofauti ni nini? Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Kwamba akawa anaeleza sasa kwamba mwanadamu anaweza akaishi miaka mingi, ukaona miaka 99, yaani hiyo ndo jumla ya miaka yake, lakini ni miaka 29 peke yake inayohesabika mbele za Mungu ndo aliyoishi maisha ya muhimu duniani na maisha ya maana duniani. Haya mengine ilikuwa ni sawa na bure. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu leo wanakufa akiwa na miaka 30. Anakufa, lakini mnamwona anatembea anafanya na biashara, kumbe yeye alikufa alipokuwa na miaka 30. Kwamba anakufa hisi za rohoni, hisi za moyoni, kujua Mungu anataka nini, yeye alikufa akiwa na miaka 30. Kwa hiyo sasa tunaona nabii, tulisoma ujumbe wa wakati wa kuungana na ishara yake, si ndio? Anasema kwamba watu hawajali tena, watu hawana wasiwasi tena kuhusu Mungu, hawajali tena kuhusu ukomo wa safari yao. Lakini tunaona, tunakumbushwa leo Waibrania mlango wa 9 mstari wa 27. Alikuwa anaongelea habari ya ukomo wa safari ya maisha ya duniani. Tumejiandaaje wapendwa? Tumejiandaaje? Kwa sababu itakuja hiyo siku, itakuja hiyo saa ya giza, itakuja. Ewe mtukanaji unayelitukana neno, kwa sababu tumefundishwa watu wanaomtukana neno sio ni wale wanaosema matusi. Mfano, kutukana, kumtukana Mungu, kulitukana neno ni pale ambapo neno linasema hivi na mimi ninakwenda kufanya vingi.